Wanasiasa hawatupendi. Wanasiasa waliowahi kutupenda ni wachache, chache sana. Wanasiasa wanatuhitaji. Hakuna kitu kibaya kama mtu anakuhitaji kwa ajili ya jambo lake, lakini hakupendi, hajali hali yako, hajali, hawi karibu na wewe. Wanasiasa ni waajabu sana. Uchaguzi ukiisha, anabadilisha laini za simu nini, hawapokei simu, anapokea simu ya watu watano. Sasa jimboni watu watano, kura aliyo nayo aliyoingia kule kweli ni ya watu watano? Hayo yote ni matatizo bin matatizo. Ukienda kwa mbunge, kwa diwani, ukienda kwa nani, matatizo haya ni makubwa. Lakini wananchi, mimi natoa wito, naomba wananchi wasiuze kura zao, watumie maamuzi yao. Ukiuza akili utakuwa zezeta. Unabakwaje akili? Wewe ni mwanaume, mke wako amebakwa, wewe umebakwa, wote. Hiyo ni kudhalilisha. Watoto wako wanajua baba naye bakwa, mama bakwa, mtoto amebakwa kwa kuuza kura. Lugha yangu ni ngumu, mnisamee. Mimi singependa tutumie maamuzi tuone anayefaa ni nani, anayefaa ni nani. Mnamwona kijana mzuri mwenye maono, mwenye ndoto, mwenye mawazo mazuri, anayefaa kuwaongoza, mnamnyima kura, mnasema ngoja huyu babu ameweka hela, anayo hela atatupa. Mnaenda mnachukua hela ya mtu, mnamchagua mtu ambaye hawezi kushughulika na ninyi. Kesho amewaacha, mnalalamika. Wanasiasa wapendi watu, wanawahitaji watu. Tumieni maamuzi yenu vizuri. Nimalizie na TAKUKURU. TAKUKURU wanapoenda kuchunguza, mimi nawaomba, sitaki sana kuingilia kwenye elimu yao, kazi zao. Kila wakati mtu yeyote ambaye anapokea rushwa na kupindua haki, ajue ile laana haitabaki kwake, itamtafuna yeye na wanawe na wana wa wanawe. Biblia inasema kizazi cha tatu na cha nne. Huo ni uovu mbaya sana. Watu wapate elimu ya kura, serikali ichaguliwe kwa haki, wananchi watoe maamuzi, na wana haki ya kuikosoa serikali walioichagua. Mimi mwenyewe nakosa nguvu ya kuongea sana juu ya mtu ambaye kama mimi sijamchagua mtu, labda kura sijapiga, lakini nimepiga kura, nimempa mtu kura, kesho ameharibu, na nyamaza, namwambia sasa wewe umeshindwa, tutakutana kwenye sanduku la kura. Lakini kwa sababu uliuza kura, hata sasa huna maamuzi. Ni neno la mwisho kabisa. Hata sasa huna maamuzi, kwa sababu umechoka na huyu aliyeko, unatarajia kwamba huyu harudi kwa sababu hajakusikiliza, lakini akija na dau kubwa kuliko mwingine utampa. Ina maana wewe huna kazi. Maamuzi yetu yameoza. Kama tunataka kuwa watu muhimu, nawaomba tufanye maamuzi.
Jamii ndiyo inatakiwa ichukie rushwa. Kwa mfano, wakati huu wa uchaguzi unakuja, anakuja mtu anatafuta ubunge, anatafuta udiwani, anatoa fedha, anagawa fedha. Lazima jamii ijue huyo sio kiongozi, huyo ni mfanyibiashara, anakuja kuwafanyia wao biashara. Anachotoa ni kidogo, atakachokusanya ni kikubwa, na hata kuwa mtumishi wao wala hata kuwa mwakilishi wao, ataenda kufanya mambo yake binafsi. Lakini jamii ingeelewa, ielewe kwamba kama tunataka kiongozi, kwa sababu wanaotafuta uongozi ni watu ambao wako nao, wanakaa nao katika jamii. Kwa hiyo wanajua ni nani mwadilifu na ni nani ambaye tukimchagua anaweza kutuwakilisha vizuri, atawasilisha mahitaji yetu, matatizo yetu kule mbele serikalini, bungeni, atatutungia sheria nzuri za haki na atatutendea haki. Huyo ndio wanapaswa wamchague, hata kama hana hela. Wanachotakiwa kuangalia ni uadilifu, integrity. Ni kuangalia imani na uaminifu wa mtu, trust. Mtu anayeaminika, asiyebadilika badilika. Maana watu wengi wanaogombea nafasi ni vinyonga. Anapokuja kwako kutafuta nafasi ni mzuri, akishachukua hamjui mtu. Kwa hiyo jamii ielewe hiyo. Nikizungumzia kuhusu TAKUKURU ambaye ni taasisi ya serikali ambayo ni ya kuzuia na kupambana na rushwa, kweli wanajitahidi katika mkoa wetu wa Manyara, lakini ushauri wangu, peke yao wanaweza kwa sehemu, lakini sehemu kubwa TAKUKURU wajenge mahusiano na jamii inayoenda kuchagua, wawe marafiki nao. Kwa mfano, watu wanaoenda kugombea, wanayeshindana kwa fedha, watu wasikubali kuwachagua. Jamii inatakiwa imwambie mtu we, imchukue mtu imwambie we njoo gombea ubunge, we njoo gombea udiwani, tunakutaka wewe. Hiyo ndiyo safi, na ndio wazee wetu zamani walifanya hivyo.
Mtoto wa fulani, kijana fulani ni mwaminifu, wamwite wao, wamwambie chukua fomu, hata ikiwezekana wamchangie fomu. Basi huyo atakuwa kiongozi, atawatii, atawaheshimu na ataweza, wakimchagua ataweza kuwatumikia, atawapa mahitaji yao. Lakini tukiwategemea TAKUKURU peke yao, watajaribu kwa kiasi chao, lakini hawataweza kutokomeza rushwa peke yao. Ni lazima washirikiane na jamii ambaye ndiyo inahusika na uchaguzi na watu. Kinachosababisha pia hii rushwa, mwandishi wa habari, ni tatizo la kiuchumi, tatizo la unyonge, tatizo la njaa, fedha. Watu wanataka fedha, lakini hata fedha zenyewe wanazopewa unafikiri ni fedha? Mtu anapewa labda 5,000, 10,000, kizidi 20,000, hata zaidi ya hapo sijui ni kina nani wanapewa zaidi ya hapo, labda wale wanaoongoza kampeni. Lakini jamii ikisimama imara kusema tunamtaka mtu ambaye atakuja kuleta maendeleo yetu na atafanya matakwa yetu, basi wana uwezo wa kufanya hivyo.